Ili watoto waweze kusoma vizuri na kukua katika malezi mazuri, hakuna budi kwa wazazi kushirikiana kwa pamoja ili kuwawezesha watoto hao kupata malezi bora. Hawa hapa ni baadhi ya vijana ambao bado ni wanafunzi. Wanaelezea umuhimu wa elimu na mashirikiano ya wazazi yanavyoweza kuwajengea uwezo watoto.
Kusoma ni jambo zuri kutokana na yeye kwanza anajitengenezea maisha yake ya baadaye. Kwa maisha sasa hivi tuliokuwa nayo, bila elimu hauwezi kupata kitu chochote. Huyo mzee kwanza ni mjinga. Yeye atakuwa kwanza hajui umuhimu wa elimu na umuhimu wa watoto. Kutokana na kuwa bila mzee sasa hivi mtoto sasa hawezi kupata chochote hapa duniani. Kwanza ni hicho elimu. Kwa sababu elimu sasa hivi ni kama ina harama fulani hivi. Bila kutoa kitu fukoni kuwezesha wale watoto kupata elimu, hawezi kupata elimu kwa njia hiyo hapo.
Swala zima la umuhimu wa elimu kwa mtoto kwanza ni lazima mtoto awe anapata elimu, awe anapata muda mzuri wa kusoma na muda mzuri wa kucheza, kwa sababu mtoto pia ana haki zake za msingi. Kiupande wa swala zima la mama na mtoto na baba pia, kwa sababu mama anatakiwa amsomeshe mtoto kwa harama zozote, kwa sababu sasa hivi mtoto hawezi kukaa tu kamuacha kwamba humfuatilii katika masomo yake. Sasa hivi unatakiwa mtoto mukae mama na baba jinsi gani, na hasa ikiwa mtoto wa kike, kwa sababu mtoto wa kike ndo anatakiwa alindwe hasa sasa, kwa sababu ndo baadaye atakuja kuwasaidia nyewe wenyewe. Na sasa hivi mama na mtoto ndo wakae washirikiane jinsi gani mtoto anasoma. Mtu akiwa hana elimu itakuwa ni kuwa anaenda hapa na kurudi hapa, mwisho wa siku anapata mimba za utotoni. Na sasa hivi inatakiwa mtoto yoyote awe anasoma na afike mbali, asome kwa lengo. So mtu anasoma mimi nifute ujinga, aeke lengo kwamba mimi nasoma na kuja kuwa mtu fulani wa baadaye na kuja kusaidia familia yangu. Na vile vile nashauri kwamba mama na baba pia wasitelekezane, kwa sababu sasa hivi wakae jinsi gani wapange maisha ya baadaye.
Hayo yamekuja baada ya KTV kukutana na Bizaina ambaye ni mjane. Ameachwa akiwa na watoto 7. Cha ajabu, aliyekuwa mumewe hatoi huduma yoyote kwa watoto hao, hali inayopelekea watoto hao kushindwa kabisa kuendelea na masomo.
Huyo bosi hapa alipokuja nikasikia amekuja kuoa, situlishangaa, manake sote hapa mtaani, kwa sababu hatukujua kama wameachana na huyu. Unafahamu? Hatukujua kama ameachana. Ndio tukajua kasikia kwani anaoa fulani, kwani yule mke yuko wapi? Tukasikia wameachana zamani tu muda mrefu. Vipi kwa sababu bwana mimi sijawahi kuona hata kwa jicho. Baada siku alikuja harusini akashika mkono pale na sie ndo tupo, wakaondoka, simjui anapoishi wala anapokaa popote. Wao wasifanye masuala hayo, watelekeze, kwa sababu watoto kama hawakusoma hawakupata elimu itakuwa ni jambo jingine.
Baada ya KTV kutoa taarifa ya awali kuhusiana na tatizo la familia hii, hali ilivyoendelea sasa ni hii hapa.
Nilitelekezwa na baba watoto ikiwa na watoto 7. Mpaka sasa hivi amenifuata KTV, na mpaka sasa hivi hatua nilofikia kwa kweli ni nzuri, na ananifuatilia ndani ya vipengele vyangu vyote ili kwa ajili ya watoto ili wasome. Nashukuru sana kwa msaada anaonifanyia, na vile vile naomba huyu baba watoto kama atalisikia agizo hilo, ataliona wito hili, naomba alifuatilie kabla serikali kuamua lolote mpaka sasa hivi juu ya watoto ambapo na vitu ambapo tulivyovichuma vyote, kwa sababu kuna wasiwasi ya kwamba watakapoamua wao watu wa serikali atakuja kuwaona kama ni wabaya, kumbe vile mbaya sio wao, mbaya ni yeye, wakati ametelekeza wale watoto na amenitelekeza, na wao wako wananisaidia. Kwa kweli nashukuru sana, na mpaka sasa hivi tuko pamoja na naendelea kusaidiwa. Kwa hiyo atakapolisikia agizo hili, namuomba atafute hawa watu wahusika ili kwa kujinusuru yeye mwenyewe kufika kuwashughulikia watoto. Halafu vile vile yani yeye afike kwenye vituo vya sheria, baadaye ndio watamwamulia nini wafanye, itakuwa yuko katika huru kabisa. Na watoto leo hii walitaka kuchukuliwa shule, lakini imebidi mpaka sasa hivi Waliona kuwapeleka shule, wanataka sehemu ambao wapi watoto wataishi, ili kuwekwa sehemu ambayo moja kwa moja watakaposoma watoto ili wafarijike. Hilo ni agizo ambalo limetolewa serikalini. Kwa hiyo anaombwa watoto wapi baba mtu wataishi, aje yani ajue watoto wataishi wapi, yuko tayari kuwashughulikia watoto au hayuko tayari, ili serikali iweze kumsaidia kuwaweka sehemu yoyote watakaoamua wao watoto kusoma. Ikiwa hawasomi, watoto hawa watakuwa vibaka, watoto hawa watakuwa chokraa, wanawake watazidi kupotoka, yani kuingia sehemu ambazo zilizokuwa sizo, na yeye mwenyewe yani kakaa tu hawezi kunisaidia mimi watoto. Sasa hawa watoto ikiwa mimi niko peke yangu nitawafanyaje? Unasema sina vya kufanya isipokuwa yeye mwenyewe aje asaidie watoto, jinsi gani tutasomesha watoto na jinsi gani watoto wataendelea kusoma.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, nini maoni yako kuhusiana na baadhi ya wanaume kuacha wake zao pamoja na kutelekeza watoto wao? Tutumie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.